Awamu ya pili tunaendelea kukupasha ikiwa ni Look Up taarifa ambazo zinakuja kwako moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi, tukihakikisha kwamba tumekupasha yale ambayo yamejiri mchana kutwa, ikizingatiwa kwamba ni wakati ambapo wanahabari hivi sasa wamesimama kidete kupinga kauli yake waziri wa biashara Moses Kuria kuhusu kusuta kituo cha habari cha NTV na wanahabari wote kuhusu masuala ambayo wanaendelea kuibua hasa katika sakata zinazohusisha serikali ya Kenya Kwanza. Tunasonga mbele na taarifa zetu kufuatia tangazo la kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa marejeo ya maandamano ikiwa mswada wa mwaka 2023-2024 ikiwa ni mswada huo wa fedha utapitishwa bungeni. Hii leo tulikuwa jijini Nairobi kupata maoni ya Wakenya kuhusiana na maandamano hayo. Ebu na tupate semi zao.
Maoni yangu, maandamano irudi. Wakenya wanaumia. Hii sasa wanaona tena wamechukua the 1.5%, naona wamebadilisha, it's now a compulsory task. Sasa tena naona wanasema eti lazima civil servant ugharimikie the health insurance for retirement. Mambo ni ngumu. Walitudanganya kwamba unga imeshuka. Leo asubuhi nimepitia supermarket naona unga ni 250. I would wish Wakenya waumie for the next 2 years, maana ni chaguo lao. Tuliwaambia wakati wa uchaguzi wa kampeni hawakusikia. Now that hii ndio walitaka, wacha tuumie wote pamoja.
Naweza taka maandamano irudi, lakini kuwe peaceful maandamano, cause sahii maisha imekuwa ngumu sana, biashara pia tunaafektiwa juu hakuna do, unga inaendelea kupanda, pia watu wengi sana wana struggle kukula, so at least maandamano ikirudi, vitu pia zinaweza shukishwa, zikishukishwa bei pia pesa itakuwa.
I would like Maandamano to come back like yesterday, because that is the language that the government understands, or that's the language they listen to. Yeah. And that is the only way we as ordinary mwananchi can express ourselves about the life generally, how hard it is.
Mara sasa mzee amechoka na wananchi, hata wananchi wazidi kufinyiliwa tu vile serikali inataka, hata wafanyaje? Kama ni maandamano ya kuendelea kupeleka uchumi chini ama kupeleka hali ya mangu duni iwe kama afadhali, hapo inaweza kubali ije, lakini kama ni maandamano hakuna kitu yoyote inafanyika, sasa ni ya nini?
But if we go on maandamano, we are not getting the end results. What is important, the two parties should sit down and work out what is best that can be started with in the long run, right? Then they progressively move with what has been left until they reach conclusion. But going on the street is not helping any of us. Yeah. It has no value. It is not doing adding anything. It only brings more problems. So for the government, they have realized where they have gone wrong, and the opposition is the check and balance to the government. So let them itemize what is high, talk with the government, say, let us start progressively to bring this down as we move on.
Naam, tuki